Watu wanafanya istihzai na sunna za mtume wetu Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khalifu alyahuda wan nasara, tofautianeni na mayahudi na manasara. Hafu liha, achieni ndevu Waislamu. Waqasu shawarib, na mpunguze masharubu yenu.
Na mpunguze masharubu yenu.
Mtu anasema ndevu kwani kitu gani? Ndevu ni uchafu. Angalia maneno ya Mtume na uangalie maneno ya mtu kama huyu. Angalia maneno yanayotamkwa katika kinywa cha mtu ambaye anataraji kwamba atakufa ni Muislamu.
Atakufa ni Muislamu. Atakufa ni Muislamu.
Uislamu uko wapi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumza hivi, wao uzungumza kinyume chake, tena kwa maneno machafu na kejeli.
Machafu na kejeli.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، ولقد فاز المتقون. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم مبينا على مفازة المتقين، حيث قال: إن للمتقين مفازا. أما بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكستك صالة سلام زموندي نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu katika iman, tutambue ya kuwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, na miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah amewaneemesha waja wake ni anhadahum lilislam wa ila sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia waja wake ni kuwaongoza katika Uislamu, ni kuwaongoza na kuwafanya wao kuwa ni miongoni mwa Waislamu, na pia kuwafanya ni wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, neema ya Uislamu na mtu kujaliwa na Allah kuthibiti katika Uislamu, kushikamana na Uislamu, kufanya matendo yake hapa duniani kwa kufuata Uislamu, hii ni neema kubwa ambayo wengi wamenyimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hii tunatakiwa sisi Waislamu tuitambue kuwa ni neema, na vile vile tuipe hadhi yake neema hii. Na kuipa hadhi neema hii ya Uislamu ni pale tutakapokuwa tumejilinda kutokamana na kauli ambazo zitatuvunjia Uislamu wetu, tutakapojiepusha na matendo ambayo yatatuvunjia sisi Uislamu wetu. Hapa tutakuwa tumeipa hadhi neema hii ya Uislamu. Ma'al asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, Waislamu wamejaliwa kuwa ni Waislamu, wakatamka shahada, wakamkubali Allah subhanahu wa ta'ala, Na wakaitakidi kuwa Muhammad ndiyo kiongozi wao, ndiyo mtume wao, ndiyo ambaye anawaelekeza nini wafanye na ni nini waache. Lakini imekuwa ndimi zetu tunazitumia vibaya, matendo yetu tunayoyafanya yote au vyote hivi viwili vinakuwa ni vyenye kuvunja neema hii ya Uislamu. Nalo ni kwa kufanya alistihzau bidinillah, kufanya istihzai katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuchezea sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kuchezea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kumchezea Mtume Muhammad, kuchezea sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna mtu anaweza kuwa katika Uislamu asitambue kuwa yuko katika neema, akadhani ya kuwa Uislamu ndio unamhitaji yeye na yeye hauhitaji Uislamu. Atakayekuwa anaitakidi hivyo, basi atakuwa hatofautiane na wale ambao walioenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika wale watu mabedui ambao hawajui ustaarabu na wala hawajui hadhi ya Uislamu. Walienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakamwambia Mtume, sisi ni watu ambao tumekuamini wewe bila kukupiga vita. Sisi ni tofauti na wale ambao wanaoingia katika Uislamu baada ya vita na mengineyo, kana kwamba wanamsimanga Mtume wetu Muhammad kwa kuingia kwao katika Uislamu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati Al-Hujurat, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal Allahu yamunnu alaykum an hadakum lil-iman in kuntum sadiqin. Allah anasema yamunnuna alayka, wanakusimanga wewe Muhammad kuwa wao wamesilimu, kana kwamba kusilimu kwao ni hadhi kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema qul la tamunnu alayya islamakum, msinisimangie kusilimu kwenu, kuwa kwenu ni Waislamu, msinisimange mimi mtume. Bali Allah, bali isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yamunnu alaykum, yeye ndiyo anayepasa kuwasimangeni nyinyi, an hadakum liliman, kwa sababu yeye ndiyo ambaye kakupatieni taufiki ya kuingia katika Uislamu, kakupatieni neema hii ya kuingia katika Uislamu. In kuntum sadiqin, na haya maneno mnatakiwa miamini kama kweli mliingia katika Uislamu mkiwa ni wa kweli, mmeamini kweli, mnatakiwa mtambue ya kuwa Uislamu hauwahitaji nyinyi, bali nyinyi ndiyo mnaohitaji Uislamu. Vipi kwa yule ambaye anayetakidi ya kuwa yeye katika Uislamu yumo katika neema, halafu akae vijiweni aanze kujadili aya za Allah subhanahu wa ta'ala na kuziponda, aanze kujadili kanuni na sheria zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, na aanze kuziponda, kukejeli maneno ambayo yametajwa katika Qur'ani, au akejeli jambo lolote linalohusiana na Uislamu, alafu aseme ya kuwa mimi katika Uislamu ninaona ni neema. Maneno yanakinzana kabisa na matendo haya au na maneno haya atakayoyasema mtu vijiweni. Mathalan, tumekuwa na watu ambao hawaoni hadhi katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utamkuta mtu anasema wewe huwezi kufuata maneno yote yaliyotajwa katika Qur'ani, kwa hivyo huwezi kuninasihi mimi katika jambo hili au katika jambo hili. Mambo yote ukiyafanya ni sawa na usipoyafanya ni sawa. Jambo unakuta mathalan katika jambo la taalimu, ukute masala ya bid'a, ukute masala mbalimbali ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Mtu unampatia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, unamsomea hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anakupatia maneno ya porojo, maneno ambayo Hayafai kwa Muislamu kuyatamka. Vile vile watu wamekuwa wanakejeli sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzifanyia istihza. Utamkuta mtu anakejeli sunna ya ndevu, anakejeli maelekezo ya Mtume wetu Muhammad katika mavazi. Nguo ya Muislamu haitakiwi kuvuka katika macho ya miguu, lakini anakejeli hayo yote. Ukimsikia anazungumza unaweza kusema huyu sio Muislamu. Anasema sunna itakuwa ndevu. Nyinyi hamjaona cha kufuata isipokuwa ni ndevu tu. Hamjaona nyinyi cha kufanya katika Uislamu isipokuwa ni kupunguza nguo. Hii ni istihzai katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yu'azzim hurumati Allah fahuwa khairun lah inda rabbih. Ndugu zangu katika imani, yeyote atakayeheshimu yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na akajiepusha na kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, hiyo ni kheri kwake yeye mbele ya Mola wake. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na yeyote atakayeadhimisha ibada za Allah akatukuza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha, kwa hakika jambo hili, min taqwa alqulub, ni katika utakasifu wa moyo, ni katika uchamungu uliopo katika moyo. Ukimkuta mtu anazungumzia sunna vibaya, anatukana sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam vibaya, basi tambua kuwa mtu huyu hana uchamungu katika moyo wake, na moyo wake bado ni mchafu, hajajua ni ipi hadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni ipi hadhi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Ilitokea kisa, alisema bwana mmoja, ma raaitu mithla qurra'ina haula arghaba butuna wala akdhaba alsuna wala ajbana inda alliqa. Alisema bwana mmoja katika zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijapata kuona mfano wa hawa wasomi, mfano wa hawa wasoma Qur'ani ambao ninawaona hawa. Akaanza kutaja sifa, akasema sijapata kuona watu ambao wanapendelea sana matumbo yao, wanapenda sana kula. Kwa Kiswahili tunaweza kusema sijapata kuona walafi, wala sijapata kuona watu waongo kabisa katika kuzungumza maneno, na wala sijapata kuona watu waoga katika vita mfano wa hawa. Akikusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwakusudia masahaba wa Mtume wetu Muhammad al-Qurra. Baada ya hilo akamwambia Auf bin Malik, hakika wewe ni muongo, wewe ni muongo, na wala sikuoni isipokuwa wewe ni munafiki. Umeingia tu katika dini ya Uislamu, lakini wewe huna imani ya Uislamu. Auf bin Malik. Kisha akamwambia, la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hadha, nitamueleza Mtume Muhammad kunako jambo hili. Akaenda Auf bin Malik kwa Mtume wetu Muhammad, akakuta Qur'ani tayari ishamtangulia, tayari Allah subhanahu wa ta'ala alishamshushia wahi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunako tukio hilo. Kisha akaja yule bwana ambaye aliyatamka yale maneno, akaja kwa ajili ya kutoa udhuru, akaja kwa ajili ya kujitetea kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, hakika sisi tulikuwa tunafanya mzaha tu, Ni kama kujifurahisha, tunazungumza zetu kawaida tu, hatukuzungumza kwa maana kwamba ndio tunazungumza maneno hayo, bali isipokuwa tulikuwa tunazungumza maneno hayo ili njia iwe fupi, kwa sababu mtu akiwa anazungumza, wakiwa wanapiga story, njia inakuwa fupi, wanaona sehemu wanapoenda basi imekuwa ni karibu. Mtume akasema kwa maneno aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, Qul abillah, Allah anamwambia Mtume sema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, nyinyi ndio mlikuwa mnafanya mizaha. La ta'tadhiru, wala msifanye kujitetea, wala msitoe udhuru. Qad kafartum ba'da imanikum, nyinyi tayari mmekwisha kufuru baada ya kuwa mlikuwa mmeamini. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakufurishwa watu hawa kwa sababu ya kuzungumza maneno hayo, kwamba mtume na watu wake ni waroho, ni wapenda kula, ni waoga, ni waongo. Maneno hayo tu wakaambiwa wametoka katika Uislamu, tena kwa kinywa cha mtume wetu Muhammad, maneno ambayo yapo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii mtu akiambiwa ikiwa utakejeli chochote katika sunna za mtume wetu Muhammad, wewe umekufuru, mtu ataambiwa wewe ndio unakufurisha watu, huo Uislamu ni wa kwako. Watu wanafanya istihzai na sunna za mtume wetu Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khalifu alyahuda wan nasara, tofautianeni na mayahudi na manasara. Hafu liha, achieni ndevu Waislamu, waqasu shawarib, na mpunguze masharubu yenu. Mtu anasema ndevu kwani kitu gani? Ndevu ni uchafu. Angalia maneno ya mtume na uangalie maneno ya mshenzi kama huyu. Angalia maneno yanayotamkwa katika kinywa cha mtu ambaye anataraji kwamba atakufa ni Muislamu. Uislamu uko wapi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumza hivi, wao uzungumza kinyume chake, tena kwa maneno machafu na kejeli. Miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wanazozikejeli, mfano jambo la kuvaa niqab. Hii niqabu sio ya masalafi na wala sio wao ndio walitoa sheria hiyo ya wanawake kujistiri, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewaelekeza Waislamu wote wawastiri wake zao. Wake zenu mnatakiwa muwastiri na wasionekane nyuso zao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametoa amri katika kitabu chake kwamba wakijistiri itakuwa ni sababu ya wao kuto kujulikana haraka. Sasa naomba uniambie, mwanamke gani ambaye hatovaa nikabu na ulisoma naye shule moja alafu usimjue? Apite hapa uso wazi kwamba hutomjua. Hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanawake watakapojistiri itakuwa ni sababu ya wao kuto kutambulikana na hawatoudhiwa wanawake. Utamkuta mtu anasema kwani dini ni nikabu ama mambo kujifunika funika ndio nini? Uislamu uko kwenye mavazi. Ndugu zangu katika imani, hizi zote ni kejeli na hii ni istihza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wote ambao wanaenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wachukue tahadhari, kwa sababu maneno haya ya kuponda niqab haupondi masalafi wala haumpondi yeyote isipokuwa unakinzana na Allah subhanahu wa ta'ala na unakinzana na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo bila shaka yeyote atakayekejeli sunna katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo ni kafir bila shaka. Miongoni mwao ni mtu huyo anayekejeli niqab. Utamkuta mtu anazungumza katika masala aliyozungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kuelekeza mavazi ya Muislamu kwamba unatakiwa uvae nguo iishie sehemu fulani wewe kama Muislamu. Katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad amebainisha ya kuwa mavazi ambayo yanaenda chini ya macho ya miguu ni mavazi ya watu wenye kibri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hatoingia peponi mtu ambaye atakuwa na chembe katika mambo ya kiburi. Sasa angalia Waislamu wa leo wanaosema kuwa wao ni Waislamu, wamemkubali Mtume na watamnusuru Mtume. Anasema mimi siwezi kuvaa hizo nguo kama vimini, siwezi kuvaa mimi kanzu kama kimini, lazima nivae kanzu ya kunienea, akikusudia ya kwamba siwezi kuvaa mavazi aliyosema Mtume, siwezi kuvaa mavazi ambayo alielekeza Mtume. Kwa maneno ya kawaida unaweza ukaona mtu kazungumza maneno ya kawaida na hana shida, hali ya kuwa yanaenda kumnyima Uislamu wake, yanaenda kumnyang'anya Uislamu wake. Tuchunge ndimi zetu, tuchunge maneno tunayozungumza, yatatutoa katika Uislamu. Leo imefikia mahala hadithi kem kem zinakuja zinazungumzia masala ya sutra. Mtu anaposwali aweke sutra, na hayo aliyafanya Mtume Muhammad kwa vitendo, pia ameyasema Mtume katika hadithi mbalimbali. Utamkuta mtu anasema siwezi ni kuweka kitu mbele, kwa kibri kabisa, kwa maneno ya wazi kabisa, istihza katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tutahadhari sana na haya maneno tunayazungumza. Likikushinda jambo la dini kulifanya, ni bora kuliacha kwa udhaifu, lakini moyoni usiliitakidi kuwa ni jambo la kijinga, kwa sababu pia moyoni unaangaliwa wewe. Unatakiwa uitakidi udhaifu wako na wala usiweze kukejeli sunna za mtume wetu Muhammad, wala aya ya mtume wetu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala mwongozo wote uliopo katika Uislamu. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka swala na salam zimwendee nabiyana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waktafa atharahu ila yaumiddin. Ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea kukumbushana kunako jambo la istihza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu wanapata ujasiri, wanapata nguvu ya kuweza kupingana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanapata nguvu ya kupingana na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa watambue ya kuwa Uislamu wao unaning'inia, ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo atakayeenda kutuhukumu, la si hivyo watu wangeambiwa maneno makali sana. Kuna mtu mmoja ilifikia mahala akasema, kwani mtume ni nani? Kwani mtume si mtu kama wewe? Hana yasema nimeyasikia kwa masikio yangu. Mtu anazungumza. Ndio muone tulipofikia katika Uislamu. Mtume ni nani? Ye mwenyewe ni binadamu kama wewe. Mtume huyu ye mwenyewe anakosea. Sisi tunachokiangalia ni aya, hatuangalii hadithi. Hizi hadithi watu wanatunga tu. Mtu anazungumza maneno kama haya, anajifananisha yeye, anajilinganisha yeye na mtume wetu Muhammad. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, in huwa illa wahyun yuha. Mtume huyu hazungumzi isipokuwa yale ambayo kafunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anazungumza kwa wahi, na yeyote atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala lazima amfuate mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala Ametuamrisha tumtii yeye na pia tumtii mtume wake. Ndugu zangu katika imani, mtu anapokuwa katika hoja anasimamia hoja zake, unampatia maneno ya mtume, kisha yale maneno ya mtume anataka kuyakanyaga, anataka kuonyesha kuwa hayana maana wala sio hoja na wala sio maneno ya kutumia. Mtu huyu atambue ya kuwa anatoka katika Uislamu, kwa sababu hata hiyo aya unayoing'ang'ania haukuijua isipokuwa mtume alipoisoma. Haya unayoyasema kwamba unayataka haukuyataki, kwamba haya yametungwa, haya hayajatungwa, yote yametoka kwa mtume wetu Muhammad. Aya zote zimeshuka kwa mtume wetu Muhammad. Ni nani alifanikiwa kumwona Jibril tofauti na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtu anazungumza maneno ya kumkejeli mtume wetu Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tuchukue tahadhari kubwa. Miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha istihzai kubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pale Waislamu katika nyoyo zao wakawa wanaitakidi ya kuwa elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na elimu ya kujifunza masala katika dini, elimu ya kujifunza mtume wetu Muhammad katufundisha nini, inazidiwa ubora, inazidiwa thamani na mtu kusoma elimu za sekula. Mtu huyu kama moyoni mwako wewe unaitakidi ya kuwa elimu hiyo ni bora kuliko hii, tambua ya kuwa unatoka katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kujua waongo ni wengi, alichukia sana kauli isiyokuwa na matendo. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kuangalia sana nyoyo na akawa ni mwenye kuangalia matendo. Kwa hivyo mtu yoyote anayesema ya kuwa dini ni bora, elimu ya dini ni bora kuliko elimu zingine zote, hatakubaliwa maneno yake, kwa sababu Allah haangalii maneno. Mtume amebainisha na kudhihirisha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia mioyo, pia anaangalia matendo unayoyatenda. Yaqulu alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala haangalii sura zenu wala haangalii miili yenu, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia mioyo yenu, pia anaangalia matendo yenu. Na yazungumza haya sambamba na mwezi huu tulioko nao, mwezi wa Januari. Sisi ni wasomesha dini, sisi ni walimu tunaosomesha dini. Kuna changamoto nyingi sana zinapatikana katika mwezi huu. Watu wanadhihirisha ubora wa elimu zingine tofauti na elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na Qur'ani, tofauti na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe angalia thamani unayoipa elimu hiyo na elimu hii ni sawa? Hatujaweka hata sawa sawa kwamba huku ni sawa na huku ni sawa, bado hatujafanikiwa kufanya hivyo. Inaingia Januari, mtoto anakaguliwa, kanyoa au hajanyoa. Mpeleke mtoto saluni, anapatiwa pesa. Siku zote alikuwa anaenda na nywele chafu madrasa wapi anakwenda, lakini ikifika Januari mtoto anakaguliwa, anyoe, aende yuko safi kichwa chake. Tunaangalia katika mavazi, wazazi wananunua nguo mpya, kwamba ile nguo aliyokuwa anaivaa imeshachakaa, anatakiwa aende shule akiwa msafi. Zinanunuliwa uniform mpya, viatu vipya, anatazamiwa begi la thamani.
Lenye hadhi ya kubebea vitabu anapewa mtoto. Huku ukiangalia katika madarisi hizi zinasomesha Qur'ani, watoto wanasoma dini, mtoto anaenda vururu vururu, kanzu yake haijulikani ni kigunga au ni nyeupe, imeshapoteza rangi. Anaweza akaitumia hiyo kanzu mpaka itakapochanika ndio anunuliwe nyingine. Lakini huku watoto wengine wana uniform karibia 3 4 za kwenda anabadilisha. Tunakuja kwenye matendo. Matendo haya yanafanyika katika shule, kwenye dini yanafanyika. Mtoto wako wewe unamkagua masomo yake kwamba leo kasoma hivi, leo kafanya hivi. Watu tunawapa zawadi watoto kwa kusoma hizi elimu, kafanya vizuri, lakini mtoto amemaliza juzu au mpatii sapoti ya kumpatia zawadi na kumhamasisha. Mtoto anakuja hajitambui katika elimu ya dini, wala hamna anayemsimamia, na ukimsimamia ni ile kujitoa tu. Hizi elimu tunazipa kipaumbele. Tutazame pia, angalia, mtoto anaambiwa anapokuja madrasa kuna kiwango inatakiwa alipie, ima shilingi 5,000 au shilingi 10,000. Mzazi unatakiwa umlipie mwanao ada ya shilingi 3,000 au 5,000. Unaenda shuleni unalipia mamilioni ya shilingi, unalipia malaki ili mtoto aendelee na masomo. Tena unachagua shule nzuri, unampeleka mtoto na unalipia pesa nzuri tu. Ushalipia milioni 1 au 300,000, 400,000, 500,000. Ustadhi anatumiwa SMS, ustadhi naomba univumilie, naomba univumilie, na watoto wengi, watoto watatu kwa 3,000 3,000, au watoto wengi ni watatu kwa 5,000 5,000, huku tayari ushalipia milioni. Tutazame hiyo elimu ya dini thamani yake iko wapi? Tutambue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haangalii maneno yako, Allah anaangalia moyo wako na nini unatenda. Mnatenda matendo ya aibu. Dini ya Uislamu nataka makafiri ndio waje waisimamie. Watoto wa Kiislamu hamtaki wasome Uislamu wao. Kuna mtu ana watoto 6, hakuna hata mmoja anayesoma dini, hakuna hata mmoja, ameridhika. Lakini mtoto akiacha shule bora wagombane na wala asiishi na yeye, amfukuze kabisa nyumbani. Lakini watu hawagombani kwa sababu ya Allah, watu hawagombani kwa sababu ya mtoto hajakubali kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo yanayoonyesha kufanyia mchezo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wazazi mtaulizwa, kullukum ra'in, nyinyi wote ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja ataulizwa namna gani amechunga wale ambao ameambiwa awachunge. Hiyo elimu unayompa ndio hiyo elimu ambayo inamfanya ajue riba. Hiyo elimu unayompa ndio elimu inayomfanya awe na roho mbaya. Walau angesoma na dini, kuna aya zingemziwia, kuna hadithi zingemziwia kufanya ubaya na kufanya uovu. Angejua thamani ya utu na watu. Lakini wataka umpatie elimu moja tu, umpatie elimu moja tu, hata akiwa mwizi sawa. Mtoto wako ni askari, ni traffic, kila siku anakuletea pesa, unaona raha, na wakati unaona mazingira ya barabarani yalivyo, mabajaji wanaoendesha bajaji ndio wanajua kazi hiyo inafanywaje. Watu wanalipia pesa, rushwa zimekithiri katika mabarabara. Ndiyo kazi ambayo unataka mwanao awe nayo, afu wewe ule kupitia kazi hiyo. Yani wewe unashabikia mambo ya haramu, unashabikia mwanao awe na kazi ambayo itakuletea riziki ya haramu na wala haujali. Uko wapi Uislamu? Ile neema ambayo umepewa ya Uislamu iko wapi na wewe uko wapi? Mbona hauitumii sasa neema hii? Ndugu zangu katika imani, tuwe ni wenye kusikiliza maneno na kuyazingatia.
Na kuangalia usahihi wake na kuamua kubadilika. Mnatia aibu katika madarisi za Kiislamu, mnatia aibu watoto zenu wanapokuja kusoma dini. Mtoto anafukuzwa kwa sababu ya 3,000, ushalipia malaki. Hii ni aibu kubwa. Unataka nani sasa aje alipie watoto wako katika dini? Kwenye dini unataka mtoto asome tu, juzuu limeisha, mtoto anakuja kila siku begi hana begi, anakuja na mfuko umejaa unga, yaani mfuko wa unga nyumbani, anakung'uta, anaweka juzu, ndo anaenda chuo. Mzazi huna habari, mtaulizwa wazazi. Kuweni makini na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma innal fadla fadluk wal ihsana ihsanuk wal juda juduk. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.